How have you been? It has been a while since we met.
I'm still alive, yes, I'm okay.
Okay.
Najua tumezoea Afrika ati utapata mfanyakazi wa nyumba akusaidie.
Yeah, Canada is different.
Hapa Canada nayo ni kazi.
Hello wana KHP, na tumai mko salama na mimi niko salama, na pole pia kwa kuwa hatukufanyikiwa kuingia live siku ya jana. Na nilikuwa nimeahidi wengi ya kwamba tutakuwa live, so wengi najua walisumbuka. Na kama vile umeona niko kwa mzee, kama unaona nyumba yake, nimekuja kwa mzee, nimeamua kukuja na familia mzima. Kama vile niliwaambia, nimezidi kumpigia na bado amekuwa akishikana. Sasa siwezi piga zaidi ya mara mbili mara tatu, ila leo nikasema nitakuja bila kumuaga na nikuje na tukuje sisi wote, tukuje sisi wote tuweze kuona mzee.
Ale, twende.
So mi nimebaki kwanza kwa gari, nikatuma mke wangu akabisha na akapata mzee ako ndani, sababu hatungeshuka wote na watoto hivyo.
Wanamuoga.
Akasema okay, acha niweze kuingia niweze kuona. Najua itakuwa ngumu pengine kuongea naye sahi, naweza kama vile siwezi. Unaona hizo kazi nilikuwa nafahamu msaidia siku hizo bado hazijamalizika, zinaendelea. Na saa hii ni usiku, ni saa 2 tayari. Mzee ako na nyumba kali, najua utaweza kuiona. Hizi ni sehemu ambao alikuwa akifanya hiyo siku ambayo nilikuwa namsaidia kupanga mawe. So ameshafungua, acha tuweze kuingia
Amepanga vitu zake kizee kizee. Nyumba ni kali lakini.
na mtaweza kujionea nyinyi wenyewe. Na leo I'm sure sauti yangu iko sawa, so mtaweza kumsikia.
Na amesema ni kama alikuwa anajua tunakuja, anapika pizza.
Hey! So hii ni area ya viatu. Tunaachia viatu hapo, tunafunga mlango.
He's cooking pizza. You go and help him?
Tuko kwa mzee already. Na hii ndio nyumba lake. Unajua nyumba la mzee ni la mzee tu.
Yeah? He's here.
Victoria is asking, Esther is asking, where is he?
Where is he?
Yeah, I'm in the kitchen. I'm in the middle of making something.
Oh, wow.
I'm in the middle of...
You know how to cook?
Tuko hii sasa ndio. Woo, hi. You are making pizza.
Yeah, I'm making a pizza.
Oh, that's good.
Hey, you used to be a good husband and a good father.
Yeah, well, as I say, I don't buy pizzas, I make it myself.
Mzee anatengeneza pizza hapo.
Wow.
Okay.
You know,
That's good.
yeah.
I think I will learn how to make it too.
Mm-hmm.
You like pizzas?
Yeah, it's good.
Oh, well, I make it very strong, though. No. No. No? No. No.
How have you been? It has been a while since we met.
I'm still alive, yes, I'm okay.
Okay.
He's still alive, okay?
Yeah, just a little bit busy.
Oh, the mushrooms.
Victoria, come back here. Where are you going?
Where are you going, Toya?
Yeah, mushrooms there. And now I've got little tomatoes there too.
Dad, I need to move my Dad, I need to
There. Yeah.
Oh, I see those little tomatoes. Sometimes it can be...
Yeah, well, you've got to put fresh food on, you know.
Mm-hmm.
This is zucchini, capsicum, yellow capsicum, because I couldn't find a red one.
Yeah, they are also red one. Those one we do call it...
But it tastes the same, you know.
Yeah, it tastes the same. I don't know what's the difference. Or it's just color.
Yeah, well, yeah.
Yum, yum.
Okay, let's.
So I think I have enough. I can, you know. I will put on one side. I will put not so much chili. You know, chili, hot chili.
Yeah, yeah, we do chili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
On one side I put not so.
But not our kids.
Pardon?
Only the grown up. Only us.
Yeah.
Our kids don't do chili.
Oh, you do like chili?
Huh? Yeah.
Oh, you eat a lot of it?
Chili, yes. Oh, yeah.
Yeah, even me, I love chili because it
Okay.
You don't eat a lot.
gives me appetite.
No, we do eat chili.
Me, I do.
Yeah, well.
Yeah.
It's helping appetite, especially
Well, I show you, I'm going to put this side.
Mm-hmm.
I'm going to this side I put chili, and this side I put not so chili.
utaviweza hata
You know?
Oh, yeah.
Hili ni pizza la mzee, pizza la hatari.
This glass.
Sioni kama kila mtu anaweza iweza kuitumia.
kuikula.
Ndio maana nakwambia mzee huyu anahitaji msaada kwa kweli.
Now this side I'll put chili.
Naweka pilipili.
Yeah,
Oh.
Hata hiyo pilipili.
But those one don't look like hot.
They are not hot.
pardon? It's okay?
Yeah, it's good.
Put on.
But it doesn't look hot like the one we do.
Like a hot ni hot.
Mm.
Now, well,
9. Okay, let's go back to bed.
I do quite often I put garlic too.
Mm-hmm. Yeah, garlic is good.
Garlic is good.
But I have to.
Garlic is good.
Vitu ziko kila mahali.
I like those rocky bed. Now let's do it.
Mm.
Yeah.
I said it has been a while. We should come and try to visit. We wanted to come a little bit early.
No, no, please don't do anything.
Yeah, we just put them aside. There are too many here.
You don't want her to help?
It's going to go in the oven, you know, it's to cook.
Oh,
Yeah.
no, she can just wash some of the
Yummy!
I'll
dishes that are dirty.
Yum, yum, yum.
put them in there.
Unfortunately, this is...
Yummy.
Yummy? Have you tested?
Yes.
Spinach pizza. Kwambia nyumba ya mzee ni ya mzee tu.
Yeah. Zako paka na vitabu kwa kitchen. You even have books in the kitchen. So sometimes you are cooking and you are reading.
Pardon?
You have books in the kitchen.
Pizza.
So sometimes when you are waiting for your food,
Yeah.
Pizza.
you are also reading books in here.
Esther, let's go. Yeah. Let's go sleep.
Mm. They are happy here. They are just running in the sitting room.
All right. Now I'm way, way behind.
Mm-hmm. And this one is it's just for decoration or
Pardon?
Esther, let's go.
this flower?
Yes, let's go.
Are just for decoration?
No, that is Thai basil. It is from Thailand. Thailand.
Oh, it's from Thailand?
Yeah, I grow it.
Oh, okay.
It smells very nice.
Yeah, that's why I was smelling it.
Yeah. Esther, let's go.
Mm-hmm.
Naona na maua. Wow.
It is,
You need help?
well,
They just.
but this is not very good garlic, but I have some powder.
So let's go sleep.
Maybe I'll put that more in, a bit more.
Mm-hmm. Oh, that's a good garlic squeezer.
Not the best though.
5, 6,
Mm, it's good to have something like that.
8, 5, 6, 5.
Yeah, garlic. I put all the spices on this side, but oregano is not a strong spice.
Mm-hmm.
Just put all of it. They are not so hot.
C, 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 C,
Oregano?
Mm.
C, C,
You don't like oregano?
Like put everywhere.
C, C,
Yeah, oh yes, yes, I will.
Yeah, it's okay.
C, C.
Yeah, well, where's, oh, here's oregano.
What is that too?
Yeah, Maybe you can help me here. Take this out. Because the sheep cheese underneath here, but this is not enough, you know. Look at this. So I put one in the middle, like that,
Just put it there.
and and put one here.
Mmm.
Yeah.
Yummy.
I know she love pizza.
So you just that.
She love
Esther, let's go to sleep. Yes.
I cover everything with the cheese.
cheese.
Oh, so the cheese will melt like oil on it.
Pardon?
It will melt the cheese.
Because in the oven.
When you put it in the oven, the cheese will melt.
Yeah.
It will.
No, ready, let's go sleep.
It will melt na ndio itaivisha sasa. Like itaivisha hii pizza.
Oh,
So see, I put that here. There.
Let's go sleep. Yes, what's up?
Hey. Najua tumezoea Afrika ati utapata mfanyakazi wa nyumba akusaidie.
yeah, Canada is different.
Hapa Canada nayo ni kazi. It's a lot.
Yeah.
Lakini yeah.
I'm not very good at this.
I help mommy.
Let me do it.
No.
Another one? Are they not enough?
Let's go sleep.
Ah. Yeah, see.
Na watu tunasumbua. They normally disturb.
So I close this.
Toya, look.
Yeah.
What is that?
So it need to be well covered by those cheese,
Yeah. I covered it with cheese, yes.
Mommy. I want to see ya.
It is Swiss cheese, you know.
Swiss cheese.
Yeah. Swiss cheese is,
Nom, nom, nom.
you know, it's a bit like Italian
Mm-hmm.
Toya, what's your
pizza cheese, but this is, I like this cheese better because it will melt.
Okay.
I can put it precisely like that, see?
Then it will melt. It will melt on it.
Itaipika. No, stop that.
Toya, what's your
Slowly. This one doesn't have okay. Yeah. Najua spices.
Oh no, this is the wrong one.
That's the wrong way.
Hata kama ni kukuja kusaidiwa, unahitaji kuwa na ujuzi ya chakula za kizungu.
This is chili powder too. Okay. Yeah.
Ready to go. Go. No, don't.
Maybe not it's hot, but it's
It's hot. Just go back.
so this is the hot side. Now put it on 420 degrees.
420.
Let's go.
So that it can cook it for how long?
No, so stop. Bake 4, 2, 0. Stop. Now put time 20 minutes, 20. Start.
Uh-uh.
Let me see.
Vaa viatu, it's cold. It's cold.
Bake, yeah,
Bake.
Vaa, wear your shoes.
Yeah.
bake 420. Come here. No, would you like?
Mama.
I'm going to make pickles out of these.
Okay.
There.
Ole.
Let's wait.
Yaani ni ile tu. My God.
Would you like a glass of wine or beer or something?
Be okay. Maybe we'll just drink water or juice.
Water.
Which?
Water or juice.
Tea?
And you normally have cold tea, but we don't do cold tea.
I have cold tea.
No, we don't do cold tea.
Oh.
Okay, if you have juice, it's okay.
Water.
Juice, if water, juice or water, yeah, or water.
Juice. I have water.
But we can keep.
Yes,
I have water, but
We will.
don't stress yourself. We can even drink water and we are good.
I have coffee. Cold coffee.
If I drink coffee now, then I will stay awake during the night.
I will not sleep.
Oh, okay.
I don't drink coffee in the late hours like this.
Well, no, I didn't. What's in here?
Oh, the same.
Oh, I have a red capsicum. I got I bought one.
Yeah, that's the red one.
Did you bring that?
No, it's you. We just found it there.
Yeah, well,
Mm-mm.
No.
I didn't know what to do.
Mom, that's a hug.
I mean,
Don't worry.
you know, I didn't expect anything, you see, so.
No, yeah.
Yeah, it was also like a surprise. I know you didn't expect us today. So don't stress yourself about that.
But you're always welcome. But
Yeah, this is it's just like it's like home.
I'm.
So whenever we want to see you, sometimes we can make an
Yeah.
She can take and run around.
appointment.
Mm-hmm.
Don't fall though when you.
Mm-hmm.
Guys, so tuko kwa mzee kama vile umeona, na anazidi kuchanganyikiwa sababu hakuwa anatu expect. Amepata wageni bila mpango, tumemkujia tabia za Kiafrika.
Tabia za Kiafrika.
So tunaona anasumbuka, anashindwa atupee nini, atengenezee pizza, ashindwa atupee chai yake, wanakuwa na chai baridi na vitu kama hizo. Bado ameendea vitu vingi. Yeah, ndio hivyo.
Hello. Wait, no.
Lazima ningependelea tu kujua ako sawa, anaendelea poa, alafu nipange naye sasa nione. Kumbe matime ya jioni mara mingi akiwa anatengeneza chakula zake mtu anaweza akamtokezea na mkakuja kuongea. Unajua hiyo ni kitu nafaa kuongea mtu akiwa anatulia kusudi aweze kukuelewa.
Okay.
Lakini ya kusema vile nimemshtua, nitagusia tu kuulizia sababu ya kufanya muda mrefu hatujakutana nini, na nilikuwa napanga kuja kuongea vitu kama hizo. Yeah. So you need to mix it with water.
It's water, yeah.
Oh, okay.
It is like a drink for children, you know.
Oh, okay.
I taste it first.
Man.
Oh, it's not too bad.
It's my one.
Nice color.
I one.
There. Try it.
Thank you.
If you say it's no good, then don't drink it.
It's my one. No, it's my one.
It's just sweet.
Yeah, it's good. It's good.
It's my one.
It's just juice.
It's not my one. It's my one.
It's just like juice.
There,
It's my one. It's my one.
Aha.
yeah.
One. I one. I does I want.
Tanzania Afrika tunangojea kiglasi cha kujaa.
I does I want.
Ukiwa mgeni wa Kiafrika hapo unashangaa. Na ukiwa kwa kikombe kama hii kadogo, mwingine tena kaweka karibu alafu akajai. So mimi nimalizie hii yangu sasa hapa. Oh.
Oh, it has burned?
Yeah.
Oh no.
No, it's ready. I think that's how it's supposed to be.
No. It has burned, right?
No, I think it's supposed to be like that.
Really?
Mm-hmm.
It's done.
What are you doing? Pizza.
Yes.
Now I don't know which one.
Get out of my house.
Oh yeah, this is the hot side.
Okay.
Oh, you are looking for the hot side.
Yeah.
Pizza iko tayari, pizza ya mzee iko tayari. Tuza mzee ni za maajabu. Mzee anahitaji mtu, mzee anahitaji msaada. Hiyo chakula yake ya jioni, akikula hiyo basi anaenda analala. Akimaliza hiyo anaenda analala. Tungali mwake hapa ndani, bado niko na yeye hapa. Ningali najaribu kutafuta mbinu kama vile niliwaambia, unajua hii si jambo ambalo unaweza ukastukiza tu mtu. Unatakiwa kumvuta polepole, ukae naye chini kusudi uweze sasa kumwelezea vizuri nini ambao unahitaji, nini unataka, ulikuwa unapenda kusaidia aje, kusudi tuweze kuelewana. Lakini ukishtua mtu tu kitu kama hii, mnasimama ati umemtokeza, umemshtukiza, na inaweza kaleta shida. But kwa vile ambavyo najua kuna matumaini kwa huu mzee kuweza kupata njia ya milango kufunguka kwa wale ambao wanahitaji kuja.
Oh, yeah.
Inaweza kosa kuwa wengi, lakini baadhi wanaweza wakasaidika kupitia hapa. Ndio maana naendelea kung'ang'ana naye nikihakikisha kufikisha dakika ya mwisho tunajua kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Very hot.
Not hot so.
Three.
Kwa ni mbali nashindwa kupanga kamera hapa ndio muweze kuona kenye kinaendelea hapa.
You have more? Or?
Kwambia pizza ingine huku we.
I'll clean that for you. Okay?
For sure
You want more?
huyo mzee anahitaji msaada. Hii chakula inakuliwaka hapa. Hata unakuja kumpikia, utampikia nini? Najua yeye hawezani na sukuma. Hiyo pizza iko hapa haipiti kwa shingo. Sijui sasa hawa watoto wakianza kuongea nitasema nini? Na shida watoto wenyewe wanaongea kizungu. Sasa atawasikia.
There. There. Wait a minute.
Nakwambia chakula iko kwa hii nyumba.
There. Okay.
Wewe acha tu.
There. There. Just in case you need it.
Sasa ile saa chakula ya jioni mzee anakula umeitest.
Sasa ndio tunakula akilala. Au umezoea kukula ugali? It's yummy.
A serviette.
Ah, merci.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
You can have more, you know, there's more there.
This is enough because we ate it before.
Pardon me?
We ate at around 6.
Mm-hmm.
That's why we can't take a big portion.
I want to
Ungelijua vipiti kwa shingo. Kabisa, kazi. Why you not eating pizza?
Just put this
You sure help yourself with some water because
Mm-hmm.
Yes, thank you, thank you.
I'll have some wine.
Mm.
Oh, you will have some wine, okay.
Mm-hmm.
You need some water. Did you finish your juice?
No.
Does it taste okay?
Yeah.
Yeah, it's not bad.
You know, in every culture they have like different type of food. Okay, you can share with me. Okay, I'll just help you to drink down.
Maybe you go around there.
Mm-hmm.
Don't pour that juice.
Take it back there. And then wait, wait.
Even you, Victoria. Okay.
Want some more juice.
Oh, just drink this. Sister is not drinking. Let me put her water. You want water or water? Water.
Water.
Eh?
Water.
Esther. Okay. Ngoja.
Not too spicy?
No.
Mm-mm.
It doesn't even have spicy.
It doesn't have spicy.
There is no spicy.
Well, no, but I especially didn't put too much because I don't know what you like. I like it hot, but
Wow.
Very hot. Even me, I like hot like this one is not spicy.
I'm ugly.
If you like it hot, then you can eat our food, our spicy food.
Mom, I need that also face to
So you have pizza.
pizza. I can't eat pizza. It's too spicy.
Not spicy.
Not spicy.
it's too spicy for you?
No. Really?
I don't know.
She said yes. And you, Victoria?
Well, unfortunately, I have not much else I can offer other
I'm ugly. Turn this, turn this.
That one is
Look, this,
Put down, don't do that, you will break it.
wait,
Yeah, stop playing with it.
this, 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 this. Dad, I'm not eating pizza. But I'm not.
Why?
Traditionally, Italians drink coffee like that, hot, hot coffee. So this I
I'll
I'm not eating pizza.
thought,
I'm not eating pizza. I'm eating pizza.
give you later.
I want
Bring your cup.
to the party, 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 party,
please, please have some more.
We ate before we come here, that's why.
we ate before we came here.
Pardon me?
We eat before we come here.
We have already eaten
Oh, I see.
Yeah, that's why.
supper.
That's why we just pick a small piece.
Dad.
But it's good. We wanted to test it. It's good.
Mm-hmm, it's good. I love how it's dry.
I'm not eating pizza, Dad.
So nice.
I
Even me, I don't know how to prepare this one.
wait, Daddy.
It's a red made bought from the store, and then you just
Better.
Oh, you put.
put the things you want and then you put it in the oven.
Okay.
So wana KHP, kama vile mmeona, nimeweza kukuja kwa mzee bila kumuaga, na ndio maana unaona anasumbuka, anashindwa atupee nini, sijui sina vitu enough za watoto, mngeniambia mnakuja kusudi niweze kushughulika, niweze kuangalia nitafanya nini, niweze kuandalia. Sasa nashindwa, mzee kama huu ataweza kutuandalia, ataweza kutupangia na mambo mengi ambayo itamchukulia tu muda bure. Wakati ambapo nilikuwa nampigia, sababu hiyo wakati nilimpigia akaniambia atanipigia, ako busy. Unajua mila za kizungu kidogo sio kama zetu za Kiafrika. So singeendelea kumpigia ama kumtafuta kwa simu mara kwa mara, licha ya kuwa yeye mwenyewe alikuwa ameniambia kwamba atanipigia. Sasa leo imebidi nimshtukize niweze kutokezea kwake nyumbani bila kumuaga, na ilikuwa mida za jioni, ni vile tulikuwa tukipita na ndio tukafanyikiwa kutokezea hapo. So mzee anasema ya kwamba tutaongea, sababu nazidi kumvuta polepole. Unajua hili ni swala ambalo unatakiwa kuambia mtu kama anatulia. Ukimshtua unaweza ukaharibu mahali ambapo pengine angekuwa na option.
Na hivyo ambavyo tumekuwa na kelele ya watoto na tumekuwa sisi wote, sikupata nafasi hiyo, lakini najaribu kutumia tena njia hiyo kwa kumvuta karibu. Na kuna mengi hapo ambao naweza kuwa sijaweka ndani ile ambao ameniahidi. Na sababu ya mimi kutoa sauti hapa nyuma ni kwa ajili ya kuweza kuexplain, na pia kuna jambo fulani ambalo ameniambia hapo ambalo niliona sio mzuri niweze kuliweka kwenye mtandao, ndio maana naweza kumute hapo. Lakini mzee ako sawa, kama vile umesikia nimemuuliza hapo, ananiambia bado ako hai, ni majukumu tu ndio ilikuwa inamkumba kidogo hapa na pale, lakini mida za jioni huwa anakuwa na kumbe huwa halali mapema, sababu tumekaa hapo mpaka saa 4 karibu na nusu za usiku, na anasema bado tuendelee kubaki, hataki hata tuende. Anambia kuna rooms hata mkipenda mnaweza mkalala, lakini nikamwambia hapana, tutakuja siku nyingine tukiwa tumejipanga. Leo tumekushtua, so haina haja ya kuchukua muda mrefu. Haya ndio kwa kifupi ya habari ambayo imetokezea pamoja na mzee kwa sasa. Ila wiki hii najipanga, nitampigia simu kesho, nimwachie kwanza siku moja ama mbili, alafu nimpigie simu nimwambie siku fulani nakuja jioni, sababu nimeweza sasa kuelewa mara mingi mchana anakuwa anashikana, na akiwa anashikana mchana nikienda muda za jioni jioni, sababu jana tukienda ilikuwa ni saa 2. Najua nikienda mapema kiasi ama hiyo masaa 1 saa 2 nitampata hajalala kama anafanya shughuli zake, naweza nikamsaidia mawili matatu. Nikimalizia hapo nitakuwa na nafasi sasa ya kuweza kukaa chini pamoja naye tuweze kuongea, niweze kumpea idea. Na kama vile ambavyo huwa nazidi kusema, ukiwa na jambo lolote ambalo ama idea yoyote ile ambayo unaona inaweza ikasaidia kwa njia hii tukamuongelesha, atatusaidia, atatusikia, tofauti na yale ambayo ninapanga kumtumia mimi, basi feel free kutuandikia kwenye comment section na itakuwa jambo la maana. Thank you for watching. Thank you for being part of the KHP family. Tunawapenda sana, na kama wewe ni mpya kumbuka ku-subscribe.